Mlitengana pa katikati, mlikuwa chui na paka. We shabu. Mlikuwa hamuongei. Huyu alikuwa FM na wewe ukianzisha mambo yako, mlikuwa hamuongei. Hilo tunalijua.
Tuendelee BILNAS.
Yeah, tulitengana, kila mtu akawa na mahusiano yake, umeelewa? Kwa hiyo
Kuna mahusiano mengine ulianza
Na mtoto alipata kule.
kabisa.
na Nandy?
Na yeye alikuwa na mahusiano yake, yeah. Alikuwa na mahusiano yake na mimi nilikuwa na mahusiano yangu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa kwenye mahusiano yake kwa kipindi tuliachana kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakati niko kwenye mahusiano mengine, lakini tulikuwa tu washikaji. Ya, kutokana na kazi zetu za muziki mara nyingi tunakutana na nini. Kwa hiyo wakati tumekutana sana kipindi tulivyofanya wimbo wa Bugana. Unajua Bugana tulishoot hadi tunatoa wimbo hatukuwa tuna mahusiano. Kwa hiyo zile tulikuwa tunafanya interview za pamoja, especially kwa mfano interview tulifanya Millard Ayo ilikuwa ni usiku, kwa hiyo kuna kupitiana zile usiku. Kwa hiyo ule wimbo ulitengeneza wivu katika mahusiano ambayo nilikuwa nayo wakati huo. Kwa hiyo kule kulivyokuwa na kuna waka moto na huku nakuta kidogo tunazungumza vizuri ya, na mwenzangu hakuwa muelewa, though namueleza hii tunafanya kazi na nini nini nini.
Bugana. Unapozwa, maongezi yanaenda.
Kwa ya kulivyoanza msuguano kule.
Akawa ameleta wivu.
Alileta wivu au uko unapiga ingia toka?
Mimi nilikuwa niko sawa wakati huo, lakini niliuona upendo zaidi kwa mke.
Ndio. Kwa Nandy.
Lakini wakati unauona upendo kwa Nandy, yeye mahusiano yake yalikuwa mazuri. Kwa hiyo wewe umemshawishi mwenzio.
Wakati huo Nandy alikuwa hana mahusiano, si Bugana.
Yeah.
Ulikuwa huna mtu? Toa sauti basi.
Sasa shika hii na chukua hiyo. Aha.
Nilikuwa sina mahusiano kipindi.
Ulikuwa huna mahusiano. Kwa hiyo bwana mkubwa alivyowekeza hapa kabisa. Wewe ulikuwa husikii hivi kwa sababu huyu mahusiano yako aliyaweka wazi yale.
Niseme. Tulikaa tukakubaliana kwamba tukirudiana, okay, tunataka kurudiana kwa vitu vyote vinyooke. Mimi kwangu mimi nilikuwa nimenyooka, nilikuwa sina mahusiano, yeye alikuwa na mahusiano. Kwa hiyo nikamwambia achague chaguo sahihi, yeye yuko happy wapi, anahisi yuko comfortable wapi. Na this time kwa sababu tunajuana sana, tushakuwa this time iwe serious, iwe ni vitu ambavyo vimefocus. Akasema I'm happy kwako and I think tunaweza tukasogeza ili gurudumu vizuri. Then akamwambia tu.
Aha.
Akamwambia.
Wali kwa
Kualika maex tena?
Mwenyekiti aruhusu hilo swala.
Mwenyekiti.
Hello.
Swala lako
Unashindana mwenyekiti, mwenyekiti kasema hakuna, hakuna.
Hataki.
Hebu muonye.
Siwezi kuruhusu maswali hayo. Alike ili weje, mtaka kuniharibia shughuli.
Unasikia Mwijaku?
Hata wewe mwenyewe uko katika priority ya kukuangalia uingie harusini hapa.
Au asiingie.
Mimi upande wa kikeni, upande wa kikeni lazima tuingie sisi.
Nakuelewa.
Upande wa kikeni, upande wa kikeni kuna kadi zenu 10, sidhani kama umo.
Utake usitake. Nimo. BILNAS unasema?
Ulikuwa unasema kama wangekubali kuwa wawili. Of course alikubali. Alikubali Alikubali.
Kuwa wawili.
Na ndio maana na ndio nilipoona upendo wake kwa sababu alikubali kuwa na mwenzie.
Sharing is caring.
Yeah. Kwa wakati. Alikubali kuwa na mwenzie. Yes, ndio. Na ukweli ulikuwa hivyo, yeah. Alikubali kuwa na mwenzie na pale ndipo nilipoona upendo kwa sababu wakati mwingine tulikuwa tunakuwa wote napigiwa na yule na wakati mwingine yani hivyo.
Na hiyo
Kwa kuna wakati nilikuwa Dr.
Nani anavumilia, unaongea unamaliza.
Mwaka fulani.
No, naweza nikaijibu ni kwa sababu nilitaka achague kitu chake sahihi kwa sababu nimemkuta na mahusiano yake.
Alivumilia sana.
Mimi nilikuwa sina mahusiano na nilikuwa siko tayari kuwa na mahusiano kwa sababu nilikuwa niko kwenye frustration zangu. Kwa hiyo nikamwambia sitaki urush kwa sababu nakujua tangia muda, kuchagua kitu chako sahihi unachokitaka.
Ndio.
Nikampa muda, I think miezi miwili, kama unakumbuka, miezi miwili si miwili. Nilivyompa muda na anapigiwa na mpenzi wake nasikia, and then si tunaongea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilipofika muda wangu ulipoisha, nikamwambia na uchagua, akaniambia nimekuchagua wewe, akapigiwa simu akaambiwa.
Sasa hivi karibuni BILNAS bado amekuwa akiendelea kucomment kwenye picha zako, labda nitaongeza mke wa pili, labda news.
Sio mchezo.
Hauoni zile zinaweza zikarudisha kuwa pengine kuna mwanya umetokea sehemu nyingine? Nimeona na wewe unachekelea zile comment.
No, na tunataniana sana.
Anafanya kwa umeruhusu utani wa hivyo?
Tunataniana.
Si ndio maana umeruhusu utani wa hivyo?
So nimeruhusu afanye.
Kwa sababu Hapo sasa umekuwa specific.
Ni utani. Tunataniana.
Jose Mara ana swali.
Mnakwenda kufunga ndoa ni swala la heri sana, swala la baraka. Unahisi sasa hivi ndio ni wakati sahihi kuliko wakati wote, kwa sababu mna mahusiano muda mrefu sana na mmepitia vitu vingi sana?
Yeah, ni wakati sahihi, sasa hivi ni wakati sahihi kwa sababu pia ukikumbuka alishawahi kunisurprise pete ya mara ya kwanza ambayo alishawahi yeah. Lakini alikuwa yuko willing kipindi kile, lakini ndoa ni makubaliano ya watu wawili. Mimi kwa upande wangu ilikuwa naona bado kuingia kwenye ndoa, kwa hiyo tukakaa chini tukaambia okay fine, na pia ilikuwa ile pete ya official ya wazazi na nini, na huku kwao alipigiwa akaambiwa sio sawa, na mimi nikaambiwa sio sawa. Kwa hiyo tukajipa tena muda wa kuona tunaweza kuingia, tunaweza kufanya kweli, tunaweza tukakaa. Unajua uchumba na ndoa ni vitu viwili tofauti, tutaweza. Tukaamua kwamba ni muda sahihi.